Tumetembea nchi yenye utajiri na udongo wenye rutuba.
Ya Afrika Mashariki.
Tumezuru mbali na mapana,
Tukizungumza na wakulima popote tuendapo. Tumewapa usaidizi na ufahamu wanaohitaji
kuboresha mbinu zao za kilimo, kuongeza mapato yao.
na kugeuza mashamba yao kuwa biashara bora katika siku zijazo.
Ungana nasi na wataalamu wetu kwa safari hii Afrika Mashariki.
Jumuika katika hali ya jamii hizi wanapofanya mageuzi.
Karibu kwa Shamba Shape Up Safari.
Karibu kwenye Shamba Shape Up. Tuko hapa kambi ya Moto Rongai, Nakuru County.
Jua ni kali, kuna ukavu, tunaenda kukutana na wakulima tuone vile wanavyokabiliana na changamoto hizi. Haya basi, twende.
Twende. Gideon na Alice wanaishi na watoto wao hapa kampi ya Moto kwenye shamba lao la ekari 3. Wanakuza mtama na viazi vitamu na wana kuku wa kienyeji na aina tofauti ya ng'ombe. Tunatundika hema yetu na kukaa chini na Gideon na Alice kuona ni vipi tunaweza kuboresha shamba lao.
Bwana Gideon na Alice, tumefurahi sana kuwa hapa kambi ya Moto. Mmetukaribisha.
Kabisa.
Nawakaribisha sana.
Sasa Bwana Gideon, niambie, umeishi hapa miaka ngapi?
Nimeishi karibu mwaka 18.
Miaka 18.
Ndio.
Hapo ukulima wako umekuza nini?
Kwa mambo ya ukulima kwangu ninakuza mtama na nafuga ng'ombe.
Mtama. Mtama wako uko namna gani?
Mtama wangu unakuwa mzuri, lakini ikifika wakati karibu kuvuna, basi hiyo kuna ndege wanakuja na shambulia, wanakula karibu sehemu kubwa ya hiyo nini mimea.
Kwa hivyo sasa mtama wako umekuwa ni kama wa ndege sasa.
Sana sana tunagawana karibu hata hawa ndio nachukua mingi.
Niambie mambo ya ng'ombe. Ng'ombe una wangapi?
Ng'ombe na ng'ombe 14.
Ng'ombe 14. Unapata kama lita ngapi?
Kwa ile ng'ombe inatoa maziwa nyingi, napata lita 8.
Lita 8.
Na ile ng'ombe ingine ile anatoa lita maziwa kidogo ni lita 2.
Lita 2.
Ndio.
Hiyo ni mzuri.
Si mzuri
Naona hata ufurahii hiyo maneno.
kabisa.
Naona hata sura imebadilika.
Na Alice, niambie, unaposaidia unasaidia pande gani?
Kwa ufugaji wa kuku na upanzi wa viazi vitamu.
Na sasa katika hiyo shughuli una mashida ama matatizo ama kila kitu ni sawa?
Kwangu shida yangu ni kwa kuku, magonjwa.
Kuku. Na viazi vitamu?
Viazi vitamu havina shida sana, lakini sijafanya kwa ukulima kabisa, ile ukulima biashara.
Alice na Gideon, msitie shaka, tuko hapa Shamba Shape Up, tuko na wataalam watashughulikia viazi vyako vitamu. Tutaona kama tunaweza kuinua kidogo kwa mambo ya kuku, alafu mzee hapa mambo ya ng'ombe tutashughulikia na mtama. Tuache umetabasamu kidogo ama namna gani?
Nitafurahia.
Kwa hivyo sasa tuende kazi. Gideon kwa sasa anakuza mtama, lakini kuna sababu mzuri ya kukuza mtama hata zaidi. Jacob kutoka East African Breweries anakuja kutuambia kwa nini. Bwana Jacob, kwa nini unahimiza wakulima haswa kwenye sehemu hizi waanze ukulima wa mtama?
Tunahimiza wakulima hizi eneo walime mtama sababu mtama unastahimili kiangazi na uko na soko tayari.
Sasa Bwana Gideon hapa kama mkulima wa mtama ungemhakikishia nini?
Ningemhakikishia kwamba tutanunua ile mtama yote ambaye atapanda kwa shamba lake na tutapatiana bei ambaye ni mzuri.
Na sasa nyinyi kama EABL mko na tani kama ngapi huko kwa ghala lenu?
Ndio. Ile msimu ambao ushamalizika tuliweza kupata kitu kama tani 10,000.
10,000.
Ndio. Na tunatarajia matakwa ya mwaka ujao. Tunaangalia tunaona ni kama tani 45,000.
Kwa hivyo kuna upungufu mwingi sana.
Iko upungufu sana.
Kwa hivyo sasa ukipata mtama tu Watu wakuletee ule mweupe.
Ndio, ndio, ndio. Ule mweupe.
Wasikia hayo mambo.
Nimesikia.
Mtama unagojewa hivi.
Ndio.
Na hata kujia hapa shambani. Si utakujia hapa shambani?
Iko agents ambao watakuja, watawasiliana na wakulima, watajua huyu mkulima atapeleka wapi kwa market center. Alafu atakuja asakanye yote sasa apeleke Nairobi.
Sasa unasikia soko iko tayari.
Ndio.
Bwana Jacob, ni matatizo gani ambayo wakulima haswa kwa pande hizi kavu ambazo wanapokumbana nazo wakati wa upanzi wa mtama?
Sana sana tunaweza sema masomo kwanza, sababu utapata wakulima wengi hawajui mambo ya kupanda, mambo ya kupalilia nini nini, vile inastahili. La pili ni soko, ndio hawakuwa wanajua soko iko, watapeleka mtama wao wapi. La tatu tuseme ni mbegu, kupata hizo mbegu karibu na wao, hiyo bado ni shida. Na la nne tunayasema ni ndege, bado ndege ni shida kabisa kwa mtama.
Mkulima anapaswa kupanda mbegu iliyoidhinishwa peke yake na inapatikana kwa afisi za EABL na wakala walioidhinishwa kote nchini. EABL watanunua mtama aina ya Gadamu au Sila peke yake. Mkulima mdogo kama Gideon anatakiwa kujiunga katika vikundi vidogo vidogo. Pamoja wanaweza kuzalisha kiasi kikubwa cha mtama wa kuuza kwenye viwanda vya vileo. Kwa hivyo, acha tupande. Chimba maboa ya sentimita 75 kwa umbali. Chimba mashimo ya kupandia sentimita 5 kwa urefu na sentimita 20 kwa umbali katika kila boa. Weka mbegu mbili mbili kwa kila shimo. Weka kifuniko kimoja cha chupa cha DAP kwa kila shimo na funika na udongo. Utahitaji kilo 3 mpaka kilo 4 za mbegu iliyoidhinishwa kwa ekari.
Wakati huo huo, niliamua kushughulikia kuku za Alice. Tulimleta mtaalam kutoka Kenchic kumsaidia Alice kuongeza utoaji kutoka kwa kuku zake za kienyeji. Hapo awali, Alice alikuwa na kuku 60, lakini walikufa wote ghafla. Nimemuuliza mtaalam kutoka Kenchic ni kwa nini. Sasa kuku wa Alice wangekuwa wamekufa kwa nini?
Ile kitu ingechangia sana katika vifo za kuku ya Alice na jirani wake ingekuwa ukosefu wa usafi katika mazingira wanapoishi wale kuku, na pia magonjwa mengine yanayoenezwa na ndege kutoka polini ama kutoka vichaka.
Aha, na vile ulipoangalia ile nyumba ya kuku uliona iko namna gani?
Nimeangalia ile nyumba ya Alice na nikaona katika muundo wake sio mzuri, iko na maeneo mengi ambayo yanaweza leta upepo, yanaweza leta hata wanyama wengine, ndege wa msitu waweze kuja kuingia. Na tena venye ilivyojengwa sio mzuri kwa sababu kuku hawezi kuwa anakaa kwa raha. Kwa hivyo ile nyumba inafaa izimbwe mzuri katika kuta ili tuone ya kwamba hakuna upepo inaingia ama hakuna wanyama wengine ama ndege wanaoingiza pale ndani waweze kuleta magonjwa. Yeah.
Na sasa vile tumeona kuku Alice, kuku walionao au ni kuku wa kienyeji. Hao ni kuku wazuri.
Kuku wa kienyeji ni kuku wazuri sana na wanaweza kufanya mzuri hasa katika mazingira tulipo katika boma ya Alice.
Wakati mwingine ni bora kununua kuku waliokomaa, maana kuku wa umri wa siku moja wana kazi kubwa kama hujawazoea. Tutamletea Alice vifaranga wa umri wa miezi 3 ambao tayari wameshapata chanjo na hawahitaji joto. Nikajiuliza, nini tunaweza fanya kuboresha banda la kuku wa Alice? Hivyo nimemuuliza Ruth kutoka Unga kuja kukagua.
Ukiangalia iko na mashimo kubwa kubwa, hatujaangalia wale wanyama wanakula kuku. Tena baridi, hiyo mapengo ni kubwa sana. Kitu ingine ni venye umejenga ile ya kutegea mayai, at least uko na mfano ikitengenezwa ikiwa nje, actually hiyo ni mzuri sana. Lakini hata hivyo tunafaa tuijenge ikue na giza kidogo. Ule kuku akiingia kutaga mayai pale asikuwe anaonekana na mwingine. Juu akionekana na ule mwingine akitaga mayai, hapo ndio tabia mbaya huwa inatokea ya kupenya huko nyuma.
Hii inamaanisha kuku huvamiana na kukulana hata mayai yao.
Kitu ingine ni tumeinua ile nyumba ya kuku. Ni mzuri lakini ikiwa hauna ile nguvu, kuinua ile nyumba ya kuku ni kuongezea bei.
Na sasa Alice, unapatia chakula gani kuku wako?
Huwa napea mahindi na mtama sana sana.
Sasa hivyo unajaribu.
Anajaribu eh?
Lakini tukipatia mahindi na mtama, hiyo ni chakula aina moja tu. Na tunafaa tupe ile chakula balanced diet.
Alice ana kuku wa mayai 10 kwa sasa. Wakilishwa vizuri, kila kuku atataga yai moja kila siku.
Mimi ningetaka vifaranga wako watoke chini wakiwa wako na nguvu, wako na ile frame mzuri, alafu wastahimili maugonjwa.
Wanaweza kustahimili.
So mi ningetaka upee au vifaranga chakula inaitwa Fugo Chick and Duck Mash. Ni chakula ya watoto wa kuku, unapea tu kwa wiki 8 peke yake. Sasa kutoka hapo tukienda kwa Fugo Growers, hapo ndio tutaanza kuchanganya na hii chakula ya nyumbani. Alafu tukienda wakianza kutaga tena, tunaendelea kuchanganya na chakula ya nyumbani. Juu lazima ile chakula yetu ikue balanced diet. Isipokuwa hivyo, wale kuku wetu hawatakuwa na maisha marefu, hawatataga mayai venye inastahili, na ile mayai haitagua vifaranga venye inastahili. Kwa hivyo tutapata mapato kidogo.
Unaweza kulisha kuku wa kienyeji gramu 70 za layers mash na gramu 70 za mahindi au mtama kila siku. Hivyo, Karis na timu yake wanafanya kazi ya kumjengea Alice banda bora la kuku wake wapya aina ya Kenbro. Mvivu wewe.
Hey, nasoma mengi sana kuhusu mtama. Na je wewe?
Tuko tukifanya kazi. Tujenga nyumba ya kuku kule.
Naomi, wala kwamba kukuza mtama lazima ukue na nyuzi za joto za 25 na pia Naomi, mengi ni baada ya mapumziko. Alafu Naomi, unajua
Sasa Tony unafanya nini?
naosha miguu yangu.
Aisi ya kuosha miguu?
Nifikiri ununulia niosha miguu yangu.
Hapana, hii ni ya kuhifadhi viazi vitamu.
Ati nini?
Au utaelewa baadaye.
Viazi vitamu. Alice, hebu tuelezee unakuza viazi vitamu?
Naguza.
Ushakuza viazi karoti ama viazi vya rangi ya karoti, viazi vitamu?
Bado. Bado.
Ushaisikia kuhusu viazi vitamu vya karoti?
Ni leo nimesikia kutoka kwa wewe.
Umesikia kutoka kwangu. Unaona pia mimi nimekuwa mtaalam sasa.
Karibu.
Ehe, sasa leo Alice imekuletea mtaalam akuelezee kuhusu viazi vitamu vya karoti.
Namkaribisha.
Ehe, Bwana Sami, elezea Alice.
Asante sana. Ukiangalia ndani imechukua hiyo rangi ya karoti, si ndio? Hii inamaanisha ina vitamin A.
Hali ya anga huku iko namna gani Alice?
Hali ya anga huku ni mahali pa joto na mvua mchache kwa kila mwaka.
Bwana Sami, sasa unaona mkulima hapa ana hizo changamoto, hali ya hewa inazidi kubadilika, inabadilika, na mkulima anataka apande viazi karoti. Sasa atafanya nini?
Kuna shida sana sana mahali ambao kuko na ukame. Kupata mbegu na kuwa ni shida, huwezi kuhifadhi mbegu kwa njia rahisi. Sasa lazima tuwe na mbinu ambazo mkulima Anaweza kutumia mahali kama hapa ili mvua ikianza anaweza kupata mbegu ambayo anaweza kupanda kwa wakati ufaao.
Sasa sana naona umeniletea karai, sijui kama sasa unataka kuitisha maji nioge miguu, wapi sabuni na wapi tawe? Makarai ni ya nini hapa?
Hapana, hapana, hapana. Hii sio ya kuoga mguu. Hapana. Hii ni nataka nionyeshe mkulima vile anaweza kuhifadhi viazi ili wakati ukifika ufaao anaweza kutumia hizo viazi kukuza mbegu ya kupanda shambani.
Na huu mtindo Bwana Sami waitwaje?
Tunaita triple S sand,
Mchanga,
kuna S ya storage na ile ya sprouting ile.
kuhifadhi. Wakati unachagua mizizi kwa ajili ya kuhifadhi, hakikisha unachagua midogo kwa kipimo na ukubwa wa kati. Unaweza kutumia mkebe usiotumika, bora usiwe na matundu. Weka gazeti chini ya ndoo kwa ndani. Panga viazi vitamu na ufunike kwa mchangarawe. Fanya hivi mara nyingine kulingana na ukubwa wa ndoo. Unaweza kuhifadhi wekezo 2 ama 3 hivi, halafu mwishowe funika viazi kwa mchangarawe wa kama sentimita 5 hivi. Kumbuka kutumia changarawe kavu, usitumie maji. Hifadhi ndoo yako kwenye sehemu baridi na kavu, mbali na wadudu na panya na jua. Wiki 4 ama 6 kabla ya mvua kunyesha, toa viazi vitamu kutoka kwenye hifadhi, panda kwenye ardhi kwa upande. Zitachipuza na kuzalisha mbegu za kupanda.
Viazi tuseme kama 40 hapa ndani, hiyo itakupatia mbegu 1500.
Mizizi yako itakupatia viazi mbegu ambazo utatumia kwa upanzi. Chukua au kata sentimita 30 kutoka juu na upande mwanzo wa msimu wa mvua. Badala ya kuacha viazi vyako vitamu kwenye udongo, unaweza ukahifadhi ukitumia karai na pia mchanga ili ukuwe tayari wakati wa upanzi mvua ikianza.
Inatokea kuwa Gideon anaweza kuhudumia malisho yake vyema. Sasa Gideon, ng'ombe zako ni za aina gani?
Ng'ombe zangu sasa ni mchanganyiko aina kadhaa. Moja iko crossbreed ya Friesian na Sahiwal. Iko crossbreed ya Sahiwal na Asia, na niko na Borans, niko na Zebu, aina zote.
Aina zote. Na zinatoa maziwa kiasi gani?
Ile inatoa maziwa mingi ni lita 8 na ile ya chini ni lita 2.
Lita 8 na chini lita 2.
Lita 2, yes.
Aha. Sasa hebu Paul tueleze, ni vizuri kuwa na ng'ombe wengi hivi na wa aina tofauti?
Nafikiri si vizuri. Kulingana na hii sehemu, Gideon anaweza kuweka ng'ombe watatu ama wanne wa aina ya zile za kisasa kama Ayrshire, Jersey, Magansi ambazo hazihitaji lishe kubwa na pia zinatoa maziwa mingi.
Kwa hivyo sasa auze hizo ng'ombe zingine, anunue tu hizo za grade.
Gideon anaweza uza hizo nyingine, anunue ng'ombe tatu mzuri ambazo zitampea maziwa mingi.
Atalisha vipi?
Kitu cha muhimu ni kuhakikisha kwamba kwa ng'ombe wa maziwa ndio waweze kutoa maziwa inavyopaswa, ni kwamba lishe iwe na kiwango kubwa ya protini. Protini ni ya muhimu kwa sababu ndio inaweza kujenga mwili na pia kwa maziwa inahitajika sana.
Na protini ni kama sasa ipi, kama majani yapi hiyo?
Kwa majani ya green huwa yako na ile protein mingi, lakini wakati kama kuna kiangazi ama nyasi imekauka, inabidi uongeze lishe zingine ndio uweze ng'ombe aweze kupata protein. Kuna chakula aina ya kama ya lupins, kiwa kama unaweza lima zile. Kuna pia chakula kama fish meal zinaweza kusaidia kuongeza proteini.
Ili kuongeza lishe la ng'ombe wake, mimi na Tony tumeuliza mtaalamu mwingine Emmanuel kutoka ILRI ni jinsi gani hili linawezekana. Emmanuel, ukiangalia malishoni hapa, unaona yakiwa mazuri ama unaonaje?
Kusema kweli hii nyasi yenye iko hapa iko na kwekwe mingi sana, yani weeds. Na Gideon anafaa kutengeneza hapa mahali apunguze hii population ya hii weed yenye iko hapa, ndio apate the best kutoka kwa hii nyasi. Kitu kingine anaweza fanya wakati mvua iko karibu kunyesha ni kupanda nyasi ingine kama Rhodes grass. Apande tu, amwage tu seeds zake juu ya hii pasture, na hiyo itampatia malisho bora kuliko yenye ako naye sahi.
Bwana Gideon, ng'ombe wako unawalisha lishe gani?
Hii tu nyasi ya kawaida hii.
Nyasi ya Mungu.
Hii nyasi ya Mungu. Na pia kwa ng'ombe ile nakamua, baada ya kukamua asubuhi na pia dairy meal kidogo.
Sasa bwana mtaalamu, ukiangalia shamba hili la bwana Gideon, najua umejionea kunaweza kuwa na lishe tofauti tofauti. Sasa mkulima kama Gideon anafanya nini?
Naona kuna majani ya sorghum ama mtama. Naona pia kuna majani ya mahindi yenye ameacha kwa shamba. Naona pia kuna sweet potato vines. Kuna vile anaweza chukua hayo majani kama ya sorghum, wakati ameharvest sorghum yake, anakuja ana ya process ama kukatakata na ile mashini inaitangwa chaff cutter, anahifadhi. Anafanya hivyo pia kwa majani yenye imeharvestiwa mahindi. Ukiangalia venye anafanya saa hii, anaachilia ng'ombe wanaenda kukulia hiyo majani huko kwa shamba, na hiyo inapoteza majani mingi sana sana sana. Sasa kama anaweza harvest hiyo majani, akuje aihifadhi, alafu aikatakate na chaff cutter, anaweza kuwa na lishe bora kuliko venye anapatia saa hii.
Mkulima lazima atumie mashine hii ya kusiaga majani ama chaff cutter, lazima atumie. Kama huwezi kupata au huna cha kukatia makapi au chaff cutter, unaweza kukata mabua kwa kutumia mkono vipande vidogo kwa uhifadhi mzuri na usagikaji wa chakula.
Faster, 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 faster. Unakohoa. Stop. Unakohoa. Na unaendelea bado kukohoa. Stop. Niko na suluhisho.
Ala, Naomi, ni rahisi sana. Unaweza kufikiria hivi. Asante sana Naomi. Wakati unaposiaga majani yako, vaa kinga kwa pua.
Wakati huo huo, Karis na timu yake wamemaliza banda jipya la kuku. Angalia ujionee.
Ai, hii nyumba iko poa aje?
Unaona namna gani? Ni poa?
Iko poa. Hey.
Umeona sasa iko na mahali pa kulala, iko na bedroom, Iko na vitambaa za na nini nyingine unaona nzuri?
Imagine. Hapa kuna mwangaza ya kutosha.
Ehe, mwangaza.
Naona usalama wa kuku.
Ehe, usalama wa kuku.
Naona sasa niko mahali kabisa kabisa.
Poa kabisa. Kabisa. Basi nipe 5. Kumbuka kuwaweka kuku wako mahali pasafi, penye hewa safi, na pia wachunge wasiliwe na wanyama, na wanapotega mayai waweke mahali penye giza. Na sasa tukawaletea kuku wapya wa miezi 3 kutoka Kenchic. Sasa Alice na Gideon tumefika mwisho wetu hapa na tumefurahi sana kuwa na nyinyi. Alice hapa, umejifunza nini kwa mafunzo ile tumekupatia?
Nimejifunza kulea kuku sasa. Nimepata moyo ya kulea kuku
Sasa utaweka wengi.
wengi sana.
Bwana Gideon, naona umetabasamu sasa. Hebu nielezee, umeonaje Shape Up ya leo?
Nimefurahi sana, nimejifunza mambo mengi sana kuhusu mambo ya nyasi ya ng'ombe ama ufugaji kwa jumla. Kwanza nyasi, vile nimeelezewa, nafikiri sasa Nimeelewa na nitaendelea kukuza nyasi nyingi.
Limekuwa onyesho nzuri hapa kambi ya moto.
Ni wakati wetu sasa kuondoka.
Kazi yetu hapa imekamilika na tutaonana wakati mwingine kwenye Shamba Shape
Shamba Shape Up.